Imechapisha majina ya washukiwa sita ambao wanadaiwa kuhusika kwenye shambulizi la Dusit D2 wiki iliyopita. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wa washukiwa hao wamejisalimisha kwenye idara ya upelelezi mjini Isiolo na kushikilia kwamba watoto wao hawakuhusika. Mwanahabari wetu George Maringa anatuarifu.
Baada ya idara ya polisi kuchapisha majina na sura za wahusika hapo jana, mapema leo asubuhi idara ya upelelezi kaunti ya Isiolo ilipokea wageni wa aina yake, jamaa na marafiki wa washukiwa hao waliotangazwa kuhusika kwenye shambulizi la Dusit D2 lililofanyika siku ya Jumanne wiki iliyopita. Wazazi wa washukiwa watatu kati ya sita ambao ni Boru Abdi Bidu, Abdi Ali Kachora na Ramadhan Wario Bonaya anayefahamika kwa jina la Majazi Rasho walifika kwenye idara ya upelelezi, nia yao ikiwa moja tu.
Kijana wangu ako na mimi na ile kazi anafanya ni kazi ya bodaboda. Hata saa hii bike iko nyumbani. Sasa jina wamechafua hii watoto, hakuna kitu hata wamefanya. Unaona? Tumesikia mbaya sana asubuhi tukaita wazee.
Kulingana na Halima Sololo, mamaye Abdi Kachora, mwanawe ananuia kufunga ndoa tarehe 9 mwezi ujao na taarifa za kuhusika kwake kwenye shambulizi limemshangaza.
Achukue kwa family mambuzi tufanye harusi. Mpaka kijana wangu leo jana tulisikia vibaya, nikampigia simu kwa watu wetu, nikamwambia hiyo kijana ilionyeshwa ndani ya TV wanted. Unaona? Saa hiyo tu akasema mimi sina kitu chochote ndani, siogopi chochote. Leo akafika saa 7 hapa.
Kulingana na jamaa za washukiwa, watatu hao waliwahi kukamatwa kwa kujaribu kuingia taifa la Somalia miaka miwili iliyopita na kesi zao bado zipo mahakamani.
Hii watoto kwa sababu ako na kotini, mwingine ako na next week tarehe 30 kotini, mwingine ako na tarehe 25 February kotini.
Wakatoka na bond, wako nje. Sasa tulipoona hiyo majina tulishangaa sana, kwa sababu hao watoto wako kwa jamii for 2 years, walikuwa ndani ya jamii, na kwa sasa tena wamekuwa wanted, imekuwa wanted. Sasa hiyo kitu imeshangaisha kama jamii ya Isiolo, watu wamestuka. Hao vijana saa hii maisha yao iko hatari, kwa sababu wengi hao wanaogopa, wameogopa, wanaona kama watauawa na anti-terror.
Kwa hakika hawa watoto ni watoto yetu ya hapa, sisi najua saa hii hawa hakuna maneno yoyote, unakaa tu salama, ile ni koti yake inaendelea, unaendelea.
Washukiwa hao walifika kituoni baadaye na kuanza kufanyiwa uchunguzi. Mshukiwa wa nne amekamatwa mapema hii leo jijini Nairobi. Siku sita baada ya shambulizi la Dusit D2 jijini Nairobi, uchunguzi bado unaendelea, huku jamaa wakisisitiza kuwa washukiwa wanaotakikana na polisi hawana hatia yoyote. George Maringa, KTN News, katika kaunti ya Isiolo.